Ninaomba unionyeshe utukufu wako. Atakapoomba utukufu wa Bwana, Mungu atakapojifunua kwake, kama ni biashara inabadilika katika jina la Yesu. Kama ni ndoa inabadilika katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa unapotea katika jina la Yesu. Anza maombi ya kuomba Mungu ajifunue kwako kuanzia leo. Haleluya. Jambo la pili, kubadilishwa. Personal transformation. Mtu anaenda mbele za Mungu anasema, Mungu naomba unibadilishe. Anajikunja mbele za Bwana siku 3 kavu, hali hanywi, hasemi mahitaji yake, haendi kulia. Anasema, ee Bwana, naomba unibadilishe. Sikia niwaambie wana wa Mungu, inawezekana uko hivyo ulivyo kwa sababu hujabadilika. Inawezekana hauko katika namna ile ambayo Mungu angeweza kutokeza majibu kwako. Sasa Mungu anatamani mtu anayeweza kwenda mbele zake akiomba kwamba Mungu naomba unibadilishe. Nilipoanza kumwambia Mungu juu ya maisha yangu kwamba Mungu ninaomba unibadilishe, ninaona kibali katika maeneo kila mahali ninapoenda. Sema amina kwa Yesu. Nilipokuwa nikiomba juu ya kupata mke zamani, nikaomba Mungu naomba unibadilishe, unitengenezee mazingira ambayo ninaweza sasa nikapata mke sahihi. Mungu alinipa. Nilipoanza safari ya ndoa nikamwambia Mungu ninaomba unibadilishe sasa, unipe neema ya kutembea katika maisha ya ndoa. Mungu ametenda. Na mimi sasa hivi naongezeka ongezeka, nina miaka sasa 9 kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Ukiwaambia wazee kama wale miaka 9 wanasema hii huyu bado kabisa. Lakini nimesogea sogea. Omba maombi ya Mungu akubadilishe. Uko wewe katika ndoa yako inasumbua kwa sababu ulivyo haiwezekani kukaa sawa ndoa yako. Ni wewe ndio tatizo. Kuna mambo mengine sio Mungu. Hello. Kuna mambo mengine sio Mungu amechelewesha, wala sio shetani, ni wewe. Mungu akikubadilisha ndoa inabadilika. Unalalamika uchumi hauendi sawa sawa, shida sio shetani, shida ni wewe. Kama ukiomba Mungu akubadilishe, utaanza kupata akili ya matumizi yako na hatimaye Mungu atakusaidia. Kuna watu wanalalamika madeni yamekuwa mengi. Shida sio shetani aliyetengeneza madeni, ni wewe. Wale wenye madeni tu nyosha mkono hivi juu. Bwana atusaidie sana. Sikia. Mtu amekazana, Bwana, naomba unilipie madeni aliyakopa. Alikusaidia wakati unayakopa. Bwana, nilipie madeni. Mungu halipi madeni. Mungu anakupa nafasi ya wewe kufanya kazi kwa nguvu ulipe madeni. Sema amina. Na uwe mwaminifu ulipe madeni. Sema amina tena. Sikia. Mungu anatamani kuona mtu leo anayeweza kwenda mbele zake akiomba kubadilishwa na yeye. Yaani kwamba Mungu nakupa nafasi ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, nataka nibadilishe, nisiwe vile ambavyo haistahili. Mungu akikubadilisha ukabadilika sawa sawa, kwa hakika majibu ya maombi utayaona. Wengi wamefunga muda mrefu sana juu ya matatizo yao, lakini Mungu akiwaangalia anaona hawafai kupokea majibu. Wengi wamelia sana vilio vya uchungu. Mimi najiuliza, hivi kweli niende mbele za Mungu nalia kabisa mpaka machozi saa zile mpaka makamasi, yani nalia kabisa na ninaacha kula. Ushawahi kuona mtu anaacha kula anashinda njaa alafu hela anayo au chakula kipo? Mimi sisemei yale maombi ambayo mtu anaenda kuomba kwa sababu amegundua msosi uliopo haueleweki. Hayo maombi mimi sizungumzii kabisa. Na niwaambie ndugu zangu, hayo maombi waga majibu yake yanakuwa ni msoto sana. Unaweza usitoboe kwa maombi ya kuomba kwa sababu msosi umekosekana. Siku yenyewe baba ukitaka kuomba pale nyumbani weka mambo sawa, kuku ubwabwa umekaa smart smart pale. Jikoni panalalamika. Hapo sasa unasema leo siri nakaa kwenye maombi. Sikia, mwenendo wako ndio pekee unaweza ukakusababishia ukwame mahali. Na kuna watu wamekwama mahali kwa sababu ya mienendo yao. Look here. Yakobo Alibadilishwa ndio aitwe Israeli. Sauli alibadilishwa ndio aitwe Paulo. Alipoitwa Paulo ndipo unaweza ukaona mpaka stori yake tunaisoma leo. Ni mpaka mtu abadilishwe. Ibrahimu hakuwa Ibrahimu, alibadilishwa ndio aitwe Ibrahimu. Kama utakubali kuingia gharama ya kuomba maombi ya kubadilishwa mtu wa Mungu. Unajua nazungumza haya kwa uchungu kwa sababu unajua huku ni kwetu, yani. Natamani huku kwetu tukiomba tunaona majibu. Amen. Sio tunakuwa wale walokole tunasema kwa Yesu siku moja tutaenda mbinguni, hapa duniani hata tusipopata.